Haya, karibu karibu sana bana, karibu kwenye episodi yetu nyingine ya Mambo Vipi. Leo nakuletea story na mtaalamu hapa pembeni ambaye unamuona. Naweza nikamuintroduce kidogo, lakini pia naye atapata nafasi ya kujiintroduce. Kwanza kabisa, kwanza nianze kujiintroduce mimi mwenyewe. Mimi naitwa Oswald au Tovuti kama ambavyo nimekuwa nikijitambulisha kwenye episode zilizopita. Lakini mgeni ambaye tuko naye leo ni mtaalamu wa anthropolojia na ni Mtanzania mwenzangu ambaye anaishi hapa Denmark. Tunaishi kidogo mbali kidogo, ila ni watu ambao tunakutana, tuko karibu sana. Ndugu yangu anaitwa Samuel Ntapanta, ni pia ni mwadhiri, wanasema mwadhiri au wanahitaje?
Mwadhiri, yes.
Mwadhiri.
Ndio. Sio mwadhini, mwadhiri.
Ni mwalimu wa chuo kikuu cha Aarhus. Sasa hebu jaribu kujielezea kidogo kabla tujazungumzia story ambayo tutakuwa tunaongelea leo bwana Ntapanta.
Asante, asante bwana. Kwanza nafurahi kunikaribisha kupiga stori. Unajua muda mwingine tuna upweke hapa, kwa hiyo stori kama hizi lakini pia kuongea mambo ya msingi ambayo tutajadili. Kwa majina kama alivyosema rafiki yangu Tovuti au Fundi, mimi naitwa Samuel Moses Ntapanta, ni Mtanzania ambaye tumekutana na Tovuti hapa hapa Denmark, lakini mimi natoka kabisa kule kule Tabora. Tabora ndo nyumbani.
Bwana Ntapanta, sasa leo nataka niwaambie watu kitu tunachoendelea kupiga story leo. Ni kitu kimoja ambacho wengi mnaweza mkajiuliza kwamba ni vipi mnaongelea kitu. Story yetu ya leo ni takataka. Au sio bwana?
Yeah.
Story yetu ya leo ni tutazungumzia takataka, lakini sana sana takataka za kielektroniki ambazo ndugu yangu Samuel yeye ni mtaalamu ambaye amefanya tafiti kwa upana zaidi kwenye hiyo issue ya takataka. Unaona? Na tukizungumzia takataka najua wengi mnafikiria, mnaona tu yani da aisee, sasa hawa tena inakuwaje mtu mtaalamu wa takataka, lakini mtaenda kujifunza vitu vya muhimu sana leo na kujua kwamba kisayansi tunaziona vipi takataka na takataka zinaonekanaje kisayansi na uchumi mzima ambao uko nyuma ya takataka. Japokuwa ukiangalia kuna uchumi mzima kwa Tanzania ambao uko behind takataka na duniani uko behind takataka, lakini Bwana Samuel Dr. Ntapanta hapa yeye atazungumzia hasa hasa takataka za kielektroniki. Sasa ili kuanza bwana Samuel, jaribu kuelezea kwanza kwa nini uliamua kuandika au kufanya tafiti au kuresearch kuhusu takataka za kielektroniki Tanzania.
Asante, asante. Kwanza umesema swala moja zuri na la msingi kwamba takataka ni unajua ni muhimu kwa jamii yoyote. Mara nyingi jamii ambayo inafanya vizuri kiuchumi lazima izalishe takataka za aina mbalimbali. Kwa hiyo takataka ziko karibu zaidi na maisha ya kiuchumi ya wananchi wa jamii yoyote. Ndio maana Waswahili wana msemo kwamba njia ya chooni haioti nyasi. Inamaanisha kwamba kama uchumi wa familia unaenda vizuri, ina maana watoto watakuwa wanaenda msalani na kwamba nyasi hazitaoza. Kwa hiyo labda nirudi nyuma kidogo kuelezea nilifikaje hapa kwenye utafiti wa kupenda takataka. Kwa mimi miaka ya nyuma nilisoma kama wewe Tovuti hapo Mlimani. Nilifanya degree ya kwanza ya sosiolojia na sayansi ya siasa kuanzia mwaka 2003 mpaka 2009. Nikafanya kazi kwa miaka kama mitano hivi kwenye asasi za kiraia kuhusiana na mambo ya mazingira. Nilifanya miradi kwa mfano ya uvuvi haramu Kigamboni, mambo ya mabadiliko tabia nchi na miradi mingine. Kwa hiyo mwaka 2015 ndio nilianza degree yangu ya uzamivu kama nimekumbuka vizuri, uzamili hapa katika chuo kikuu cha Aarhus. Nimepatia Mwamsojo?
Ya, ndio hiyo, na mwenyewe bado niko hapo kwa sababu kuna Kuna degree ya uzamivu, kuna degree ya uzamili na nini na nini. Hivyo vitu kwa sababu unajua zinatutoka kidogo kwa sababu si ndio hivyo. Kwanza tumeondoka nyumbani muda mrefu kidogo sasa hivi. Wewe mimi nimeondoka miaka 15 iliyopita, wewe umeondoka nadhani miaka 12, 13 hivi.
Ndio, 12, 13, yes.
Kwa hiyo sasa hizo, na kwa sababu hatuja kuwepo kwenye akademia ya Tanzania, kwa hiyo ni rahisi hivi vitu degree ya uzamili sijui uzamivu kupotea.
Kuzichanganya.
Sasa hapo basi baada ya kufikia hapo, unajua katika story kama hizi, pamoja na ile ukuelezea kwamba umeelezea kwamba jinsi ulivyofika hadi ulivyoamua kuandika kuhusu takataka. Sasa takataka kwa mfano zilivyo za Tanzania, na tukiangalia kuna uchumi mwingi katika takataka, kuna takataka za aina nyingi nyingi. Kwa nini ulifikiria sana? Kwa nini uliamua chapchap? Unaweza ukaelezea kwa nini uliamua kufanya hasa hasa takataka za kielektroniki?
Kabisa. Sasa nilikuwa nakuja hapo. Sasa nilipoanza kufanya masters hapa ya katika chuo kikuu cha Aarhus, masters ya science kwenye mambo ya human security, tunasemaje, usalama wa watu. Kwa hiyo nilifanya ule mradi wangu wa ile degree ya uzamili ya masters kwenye miradi ya umeme wa jua, solar energy pale Zanzibar. Na nilikaa Zanzibar miezi 3 nikifanya huo utafiti jinsi gani mwanga unaotokana na umeme wa jua unabadilisha mahusiano ya familia ndani ya nyumba kwa familia ambazo zinapata umeme kwa mara ya kwanza. Sasa wakati nafanya ule utafiti nilikuwa nafanya na asasi moja iko pale Zanzibar inaitwa Barefoot, ambao wao walikuwa wamewafundisha wamama, hao wamama wakawa wamekuwa mainjinia wa sola, wanafunga umeme kwenye vijiji vyao. Sasa wale wamama walikuwa na workshop kwa ajili ya kutengeneza na kulipea vile vitu vyao pale Kinyasini, pale Kinyasini kaskazini mwa Zanzibar. Na wakati nikiwa pale nafanya tafiti yangu na wao, nikawa naona kuna vifaa vingi, unajua zile panel, mabetri, yapo kwenye ile workshop yanajazana. Kwa hiyo nikaanza kuwaza, hivi huu umeme wa sola ambao uko duniani wanaupa sifa kwamba ndio mzuri, lakini mbona unazalisha hizi takataka, hao watazifanyia nini? Sasa niliporudi Denmark nikaandika ile thesis yangu. Nilipomaliza kukawa kuna imetangazwa nafasi ya watu kufanya tafiti kwenye takataka za kielektroniki. Ndio hapo mimi nikaandika, nikasema bwana, mimi nimefanya utafiti wangu Zanzibar kwenye mwanga na umeme wa jua, lakini wakati nikiwa pale nimeona haya zile panels na zile betri zilizokufa zinajazana. Kwa hiyo kuna tatizo linakuja ambalo ni kubwa. Kwa hiyo basi wakawa wameniita wakanipa hiyo nafasi kwa ajili ya kusoma au kutafiti hizi takataka za kielektroniki. Hivyo ndo jinsi
Okay, sasa ulivyofikia hapo na okay, umeamua kwenda kufanya sasa, umefanya na nili, unaweza ukapresent ukakionyesha kidogo kitabu chako watu wakakiona labda kama hapa, kwa sababu umeandika kitabu baada ya kumaliza utafiti wako, na kitabu kama unavyosema hicho hapo kinapatikana mtu na kinapatikana online, unaweza kukipata Amazon na sehemu kwingine.
Kweli.
Sasa kitu kimoja ambacho kwenye kitabu chako mimi nimekifuatilia na nimebahatika kuhudhuria semina au niseme webinar mbili tatu ambazo umezifanya. Kuna kitu umezungumzia, sasa hiki ukielezea kwa Kiswahili, kuna kitu umekizungumzia kwa Kiingereza inasema downstream of techno-capitalism. Kielezee kwa mtu ambaye ni Mswahili aweze kuelewa na uhusiano wake katika takataka.
Sawa, na asante, asante. Sasa tunapoongelea uchumi wa kibepari, ambapo malengo makubwa ya uchumi wa kibepari ni kuzalisha faida kwa mabepari, na faida inazalishwa kwa kuzalisha. Kwa hiyo ina maana unakuwa na nyenzo za uzalishaji, lakini pia unakuwa na soko, watu ambao watanunua vile vitu ambavyo umezalisha, iwe kiwandani, iwe shambani au iwe kwenye madini. Sasa naposema downstream of techno-capitalism, naongelea ule upande, yani maeneo ambayo yenyewe hayazalishi, hayapo mbele katika ule uchumi wa kibepari, katika ule mpango wa kibepari kwamba watumie watu, rasilimali ili kuzalisha, lakini pia kuuza na kutengeneza faida. Sasa hawa wanaofanya hivi, hawa ndo wapo, tunaweza tukasema wako juu ya katika hii system nzima ya kibepari. Lakini kwa wale ambao wako chini kule downstream sasa, kwamba unaposema chini, huyu yuko juu, nafikiri tuwe na picha kama ya mto, si ndio? Mto unaanzia milimani unaenda chini, si ndio? Unapotoka huko milimani unakusanya takataka, mamiti, majani, inaenda kurusha huko chini, si ndio? Sasa huko juu ndo walipo wabepari. Wao wanazalisha, actually wanakuja kuzalisha huku chini, wanachimba madini pale Kongo, wanapeleka China, wanatengeneza vifaa mbalimbali, wanajiuzia, maisha yao yanaenda mbele. Kama hapa tulipo tuna makompyuta, tuna, si ndio, simu. Sasa wale ambao wapo kule chini sasa ni kwamba wapo katika mwisho wa huo mnyororo wa value, kwamba
Ambayo ina maana kwa maana ya kwamba hata katika takataka kwamba ni kwamba zinavyozalishwa kutoka juu zinashuka chini, ambayo sasa ndo kama sisi tunapopata sijui TV used, sijui fridge used na nini, tunakuwa wapokeaji ambao ndo tuko downstream sasa ya capitalism hiyo ya kiteknolojia tunasema, si ndio?
nakwenda huko chini. Kabisa.
Ubepari wa kiteknolojia.
Kabisa.
Kiswahili nakijua mjomba.
Kabisa. Watu wangapi wanaweza kununua iPhone 16? Tuseme tuko Tanzania. Sio wengi, lakini hata mimi na iPhone 13. Kwa hiyo tunasubiri kwanza wenyewe kule upstream wakisha enjoy ile teknolojia, sasa yale mabaki sasa ndo yanatuijia sisi. Of course kuna watu wanaweza kuwa wanaweza wako wengi wananunua iPhone 16, lakini sio wengi kwa
Wenye mipunga. Sasa hebu elezea kwanza, unajua sasa tukifika hapa, kabla hatujaenda deep kwenye baadhi ya vitu ambavyo tunataka tuvizungumzie.
mwenye mipunga.
Sasa elezea kwa kifupi kama dakika 5 hivi, elezea ni vipi ulifanyaje yani sasa kutafiti, yani maana yake elezea ulivyoanza, ulivyoenda, kama ulifanya utafiti kama ni Tanzania, sio wapi, Kenya au Nairobi, uelezee utafiti mzima, yani ile kwa muda mfupi tu hivi uelezee utafiti mzima, ili baadaye tunapokuwa kuja kuuliza maswali mengine hapo au kuongelea vitu vingine watu wanaelewa tunazungumzia nini.
Sawa sawa, asante. Sasa kwa hiyo nilipomaliza ile masters nikajiunga na chuo kikuu cha Oslo kufanya hiyo PhD na unajua unapoanza PhD wanakupa miezi kadhaa kwa sababu umeomba tu, hujui nini kinaendelea kwenye, huna habari nyingi kuhusu hilo eneo lako. Kwa hiyo mimi nilipoingia cha kwanza nikaanza kuangalia kwenye habari, unajua kwenye vitabu ambavyo havikuwa vingi, kwa sababu kwa mfano takataka za elektroniki Tanzania nafikiri hiki ni kitabu cha kwanza. Nafikiri kwa Afrika nzima kitakuwa kitabu cha pili kwa Afrika nzima, si ndio? Kwa hiyo ikabidi nianze kusoma na vile nilivyokuwa navipata sasa, hizo habari zilikuwa nyingi za kutoka Ghana. Sasa pale Ghana kuna mtaa, sijui tuite mtaa au kitongoji kinaitwa Abogolishe. Hichi kimtaa ndio sehemu ambayo imechafuka zaidi duniani kwa sababu pale wamejaa watu wengi wanachakata hivi uchafu wa kielektroniki, wanachoma mawaya. Kwa hiyo habari zote zilikuwa zinaonyesha lile eneo moto, vijana weusi. Kuna documentary moja ambayo niliangalia mwanzoni ambayo ndo ilinishawishi sana, inaitwa Welcome to Sodom. Yaani mpaka wametumia
Karibu Sodoma wenyewe.
Sodoma, unaona
Kwa hiyo inaonyeshwa picha fulani hivi ambayo yani ni doomsday scenario, yani hatari hatari. Kama uko kwenye
kabisa kabisa. Na unajua nani, vyombo vya habari vya magharibi vilivyo ambavyo habari yote kuhusu Afrika huwa sio nzuri,
na graphics zile na nini, yani wanahakikisha kwamba kweli wanakutisha.
wanakutisha. Sasa nilipokuja, kwa sababu tafiti yangu ilikuwa ni ifanyike Dar es Salaam na Zanzibar, lakini baadaye nikaamua kufanya Dar es Salaam tu kwa ajili ya mambo mengine ya usafiri na nini. Nilipofika Dar es Salaam, Mimi nimesoma Mlimani hapo miaka, nimekaa Dar es Salaam kwa jumla miaka 7, si ndio? Baada ya kutoka kwetu Tabora huko. Sikuwahi kufuatilia uchafu wa Dar es Salaam, nilikuwa najua kuna ile dampo la Pugu, si ndio? Lakini sikuwahi kufuatilia uchafu unafikaje kule, unaonaga magari yanapita tu, lakini kwa hiyo nilipokuwa nakuja sasa kufanya tafiti yangu nilikuwa na hayo mawazo, hiyo picha ya moto na vijana wanachoma, pamechafuka. Kwa hiyo cha kwanza nilikuja na wenzangu tulienda kwanza Pugu, tukasema ngoja twende Pugu tuangalie hiyo kama kuna Sodoma ya Tanzania. Lakini tulipofika pale hatukukuta cha maana, kulikuwa wako wachache tu wanakusanya kusanya vitu mbalimbali na pia vifaa vya kielektroniki, lakini I think hawakufika hata 20. Kwa hiyo swali nikawa najiuliza, hivi huu uchafu wa takataka za kielektroniki zinaishia wapi? Kwa hiyo hilo swali likanielekeza mimi mpaka Kinondoni. Kuna sehemu panaitwa Majiko Camp au mahakama ya Friji, ambapo hapo ni sehemu ambapo waokota takataka, wale ma scrap dealers na watengeneza majiko wameungana katika ile eneo ambapo sasa waokota takataka wanakusanya scrap, chuma chakavu mjini, lakini pia wanakusanya na vifaa vilivyokuwa vya kielektroniki. Wanakuja hapa wanachakata, wanatofautisha aluminium, wanatofautisha chuma, wanatofautisha kopa, wanauza na zile aluminium hapo hapo zinatengenezwa majiko ya mkaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa utafiti wangu ulikuwa ule wa kwanza, kwa sababu kwa jumla nafikiri nimefanya utafiti na hii workshop kwa nafikiri miezi 14 15 kwa ujumla, lakini ile mara ya kwanza nilipokuja 2018 19 nilikaa pale miezi 8 mpaka 9. Kila siku nilikuwa pale hapo Kinondoni hapo mahakama ya Friji hapo, na nikawa muokota skrepa.
Hapo nani hapo kwenye unaposema ndo mahakama ya
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu labda walishawahi kuniona mtaani nasukuma mkokoteni na ile speaker, tunaokota skrepa, chuma chakavu, TV mbovu, friji mbovu. Kwa hiyo nimefanya ile kazi kwa jumla ya miezi 8, lakini pia nikawa nimejifunza kutengeneza majiko ya mkaa kutoka kwenye aluminium za kwenye friji na air condition. Kwa hiyo hivyo ndio nilifanya tafiti, kwa sababu kwenye anthropology tuna mbinu moja ya kitafiti ambayo tunaita participant observation, kuangalia kwa kushiriki.
Kwa hiyo mwenyewe, yani wewe mwenyewe ukaona ikabidi utengeneze baadhi ya vitu ile kujifunza, ili kwa sababu obviously ni kwa ajili yani kujiweka karibu na hao watu ambao wanafanya, ili usionekane tu umekuja mtafiti, kwa sababu kuna ile stigma ukija umesimama pale na daftari zako na karatasi zako, wewe unaandika andika tu, ukisogea karibu unapata yeah, hebu endelea kuzungumzia hiyo, eh?
Ndio na kitabu kwa sababu ukienda pale na kitabu chako unauliza maswali, unajua mara nyingi kwenye najua hata wewe umeshawahi kujibu maswali ya kitafiti, unajaribu kujibu kwa kubashiri mtafiti anataka asikie nini, si ndio? Lakini mimi nimekaa nao au nakaa na wewe kama nafanya utafiti na wewe kwa muda mrefu, miezi 8, si ndio? Mpaka tukawa tumeshakuwa marafiki, wengine tukajua kwamba huko nyuma wazee wetu walikuwa wanajuana kutoka Tabora, kuna baadhi walikuwa wanatoka Tabora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikabidi nijifunze, kwa sababu huwezi kufika pale sasa kila siku kwa miezi 8 umekaa. Kwa hiyo lazima ushiriki, uangalie kwa kushiriki. Kwa hiyo nikaenda kuokota chuma chakavu, nimezunguka sana, nina app ile ya mazoezi, naweza nikakuonyesha hizo route tulizokuwa tunapiga mpaka kilomita 15 kwa siku. Lakini pia nikajifunza kutengeneza majiko, na mpaka leo hii ukienda, nenda pale Macho pale kituo cha mabasi cha Macho pale pale Msasani, kuna muuza kahawa hapa chini ya ule mti wa mwarobaini pale.
Yeah. Yeah.
Ukifika pale muulize lile jiko liko pale, nani alitengeneza. Nilitengeneza.
Sasa anyway, kwa hiyo sasa hiyo ndo jinsi ambavyo umeenda sasa utafiti na ndo umekaa nao jamaa hadi hapo kuna nili kujifunza wewe mwenyewe kuchukua data kwa ajili ya utafiti wako Lakini kama hivyo unavyosema umeweza kutengeneza relations na vitu kama hivyo na kuweza kuelewa kwa undani shughuli wanazofanya. Sasa kwenye kitabu chako vile ambavyo umeandika kuna namna umeelezea utofauti wa yani e-waste ambazo ndio unasema takataka za kielektronic na sio ni tofautishe vipi kwa Kiswahili, kwa sababu kuna e-waste na e-discards. Sasa hebu jaribu kuelezea tofauti ya vitu hivyo viwili.
Ya, kwa Kiswahili nafikiri tutapata tabu kidogo, lakini tunaweza tukasema nafikiri labda tukitumia uchafu na takataka labda inaweza ikaleta maana. Kwa hiyo nafikiri tukisema e-waste, mara nyingi maana yake of course ndo jina ambalo linatumika sana, lakini unaposema kitu ni waste, wasteful, tukipeleka kwa hiyo maana, ina maana ni uchafu wa kielektroniki, si ndio? Na uchafu mara nyingi ukiwa ni uchafu lazima usafishwe, si ndio? Utolewe, upelekwe mbali au uchimbiwe shimo, si ndio?
Yeah, yani uchafu ni kitu yani ambacho hukihitaji yani.
Hakihitajiki, ukihitaji, yes.
Yeah.
Sasa na nafikiri kuna samahani kwa kusema of course, yani dunia nzima wanatumia sana sana kwenye mambo ya tunahitaji policy, kwenye mambo ya mipango na sheria na nini, wanatumia sana sana kwenye sera, sana sana wanatumia, dunia nzima wanatumia hiyo e-waste, kwa sababu pia inaleta kitu.
Yeah. Sera wanaita
Ukisikia waste, electronic waste, unajua inakupa hali fulani ya kusema okay, huu ni uchafu, sasa tuwe makini kwa sababu
kwamba inabidi ushughulikie, inabidi ufanye kitu fulani na uchafu eh.
ushughulikie, fanye kitu fulani, ndio. Kwa hiyo lakini kwa Kiingereza
Na ndo maana kwenye ile wanapozungumziaga kwamba wanasema takataka ni utajiri, hawasemi uchafu ni utajiri. Umeelewa? Kwa sababu takataka unaweza katika takataka unaweza ukatoa vitu ambavyo vikatumika kwa mara ya pili, lakini uchafu ni kitu ambacho inabidi uachane nao.
sawa kabisa, ukisafishe.
Unaona? Sasa hawa jamaa ambao walikuwa, kwa sababu ni watu umekaa nao wanaokota hizi takataka kwa ajili ya kwenda, kama unavyosema, ndo livelihood yao, yani ndo maisha yao, ndo kipato wanapata na nini. Na kwa watu ambao labda wako nje ya nani kidogo, wanaweza wasielewe sana jinsi ambavyo ni sekta kubwa issue ya takataka, na ina faida zake na hasara zake. Unajua issue ya tuseme issue ya ku recycle ile kuchukua kitu kwenda kukiongezea value, ambayo moja kati ya tatizo ambayo niliona halijazungumziwa sana sasa kwa wenzetu wazungu hawalizungumzii sana, ni tatizo la kwamba sasa kuna ile kuchukua takataka na kupata value, alafu kuna wizi. Unajua sasa kuna ile sasa wale ambao ni wezi, sasa anaenda sasa anaiba kitu yani, alafu anaenda kukiuza kama scrap, ambao ni kwamba kwa namna moja au nyingine wanakuwa ni kama wanawaharibia wale ambao wanafanya kama ambao ni shughuli legitimate. Sasa wewe unaona hapo ni hiyo kitu inaweza ikawa ni mchango ambao kwamba unaona kwamba serikali inakuwa hailegitimize hao watu wanaofanya hizo shughuli, au je, ulivyokuwa unafanya nao wao unaona kwamba yani serikali inawatambua hao wachakatua takataka? Kuna sera kama tulivyosema, kuna sera ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya hao watu, au ni sekta ambayo ni informal tu kabisa, yani iko informal moja kwa moja?
Asante. Sasa hapo umeweka maswali mengi. Ngoja tuone kama nitakumbuka yote.
Yaya, jaribu kuelezea yote tu kwa pamoja, lakini sana sana ni ile kwamba takataka ile katika watu wanaofanya kwa uhalali na kuna wale ambao wanafanya kwa kama hivyo kwa uhalifu, wizi na nini na nini, jinsi wanavyo impact, na je hiyo ina impact pia jinsi serikali ambavyo inapanga aidha kuwarasimisha, tuseme kurasimisha biashara ya nani ya uchakachaji takataka.
Uchakataji. Asante, asante. No, kwanza ni swali zuri, alafu nitajaribu kidogo kwenda ndani. Kwanza cha kwanza, hizi takataka za kielektroniki ni kwamba zitaongezeka, kwamba kila mwaka zinaongezeka kwa kasi moja ya ajabu, kwa sababu uwezo kwanza, bei zake zimepungua, Unakumbuka miaka ya mwanzoni mwa 2000 kununua ile Nokia ilikuwa lazima uwe na pesa kweli, lakini sasa ukiangalia ile gharama ukilinganisha na muda ni kwamba sasa hivi vifaa viko vingi, yani maisha yetu kwenye kitabu naelezea vizuri sana, nasema we have become cyborgs. A half human, a half machine. Yani tumekuwa macyborg, nusu binadamu nusu mashine. Wewe sasa hivi hapo tukichukua simu yako huwezi kumaliza siku 2 hujatafuta nyingine, si ndio?
Ah, mimi naweza. Wewe labda ndo huwezi, lakini wengi wetu hawawezi, yani kama unavyosema tumekuwa dependent kwenye
Sasa tumekuwa wategemezi wa hivi vifaa.
wakubwa yani.
Hicho cha kwanza, lakini pia tuliongelea ile upstream downstream. Sasa upstream kwa wale mabepari, unajua zamani walipokuwa wanatengeneza zile radio Panasonic, si ndio? Ilikuwa akinunua Panasonic, mimi mzee wangu Panasonic yake bado anayo mpaka leo, ukitaka kuitumia inaweza ikatumika, si ndio? Lakini wakajua kwamba tena kuna documentary nzuri sana uangalie, inaitwa The Light Bulb Conspiracy. Kuna bulb moja ipo, sikumbuki ni jimbo gani hapo Marekani, ipo sasa hivi nafikiri na miaka karibu 100 na kitu, haijawahi kuzimwa, inawaka. Na ile inaelezea vizuri kwamba hapo baada ya vita ya kwanza ya dunia wazalisha balbu wote, ambapo sasa umeme ulianza kusambaa duniani maeneo mengi, walikaa kikao wakasema, kwa sababu wana uwezo wa kutengeneza balbu ambayo ikakaa miaka hata 100, hiyo teknolojia ipo na ni ya zamani, lakini wakasema tukitengeneza balbu ambazo zinakaa miaka 100, kila mtu akinunua hiyo balbu, sina maana sisi hatutakuwa na soko. Kwa hiyo wakaanza kitu kinaitwa kwa Kiingereza planned obsolescence. Planned obsolescence, sijui kwa Kiswahili tutasemaje, mpango wa uchakavu, si ndio? Ambapo wanafanya makusudi kabisa ili wazalishe faida zaidi, kufanya vifaa vyote vya elektroniki visiishi muda mrefu. Kwa hiyo simu yako imetengenezwa ukiishi sana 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 kwa hapa Ulaya ambapo tumeongelea kutengeneza, ukipeleka kwa fundi bei inakuwa kubwa zaidi, bora ununue mpya, ni miaka hii 3, ukilazimisha 4, si ndio? Kwa Tanzania kwa sababu ya mafundi na nini tunaongeza. Kwa hiyo nachojaribu kusema hapa ni kwamba ili tatizo litakuwa kubwa zaidi, ambacho itamaanisha kwamba itafungua ajira kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo huo ndo upande mmoja wa takataka za kielektroniki, ni kwamba ndani yake zimetengenezwa na madini mbalimbali, dhahabu. Tanzania bado hatujaanza kuchakata dhahabu, lakini Bangladesh, India wanachakata dhahabu. Ni kazi kidogo, unahitaji kemikali fulani fulani kuchakata, si ndio? Lakini tunachakata copper, tunachakata brass, tunachakata chuma, tunachakata ile stainless steel, si ndio? Tunarudisha. Kwa hiyo ni takataka ambayo ina value, ina mali ndani mwake, si ndio? Lakini upande huo huo, kabla sijaja kwenye swala la wezi wale, upande huo huo hivi vifaa vya kielektroniki vinatengenezwa na kemikali mbalimbali, na kuna tafiti zimeshafanywa ambazo zinaonyesha kwamba kuna kemikali ambazo zinasababisha magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, kuna kemikali kwa kitaalamu wanaziita PBDs, na kuna kemikali zilikuwa zinaitwa flame retardants. Flame retardants ni kemikali ambazo zinawekwa kwenye vifaa vya kielektroniki ili kuzifanya. Kwa mfano, unajua unapochajisha simu yako, kwa nini hailipuki? Au kwa nini zile simu feki za Kichina zilikuwa zinalipuka? So ushasikia zinalipukaga eh? Ukisikia simu imelipuka zile za Kichina ni kwamba hawajaweka sawa uwiano wa zile kemikali kwenye hicho kifaa haukuwa mzuri, ndio maana imelipuka. Hizi nyingine hazilipuki kwa sababu zile kemikali zimewekwa uwiano uko vizuri, na hizo kemikali zinasababisha magonjwa mbalimbali ikiwepo kansa, inasababisha watoto kupata, sijui tutasemaje kwa Kiswahili, neurological disorders
Yeah, matatizo yani matatizo ya kimfumo wa nini
ya wa ubongo.
wa ubongo na nini ya ma neurons.
Ehe, kwa hiyo sasa hiyo ndo upande mwingine ambao sio mzuri sana wa hizi takataka za kielektroniki ziki
Ndio hiyo nilitaka, kwa sababu ndio ilikuwa issue nataka nikuulize baada ya hapo, lakini tutaongelea, malizia, ukimalizia hiyo issue ya wezi na nini, tutaongelea pia hilo kidogo la upande wako.
Ongea. Sasa issue ya wezi, ndugu yangu, wezi wapo, hata serikalini wapo, si tunalalamika. Kwa hiyo wezi katika nafikiri ni sehemu ya society, na sisi watu wa anthropology tuna hizo tunaita nini theory zetu. Kuna theory moja inaitwa functionalism, kwamba wezi wana function yao pia katika society, wana umuhimu no, lakini sio kwamba nawatetea. Kwa Tanzania tena hii mimi nilikutana nayo wakati nakusanya wakati naokota nini chuma chakavu. Mara nyingi watu walisema wezi, watu walisema mateja, na hii lazima turudi nyuma kidogo, na nimeandika kwenye kitabu kidogo kwa undani kidogo kwamba unakumbuka kipindi kile wakati wa serikali ya Kikwete, nafikiri ilikuwa wakati wa Kikwete, wakati mateja walivyokuwa wamezidi mjini, si ndio? Kwa hiyo kuna hiyo kwamba waokota vyuma chakavu ni mateja, ni wezi, inahusiana sana na ile crisis, sijui unasemaje kwa Kiswahili, na kile kipindi ambapo madawa ya kulevya yalikuwa yamezagaa sana, hayahusiani na serikali iliyokuwa madarakani, lakini kulikuwa na madawa ya kulevya mengi wakati wa kile kipindi.
Yeah. Na kipindi kile ukiangalia, kuingilia tu kidogo hapo, kwa sababu kipindi kile ukiangalia, yani wale mateja na nini walikuwa wanalaumiwa tu, lakini ni kweli mateja walikuwa na tatizo la madawa, na ilitokea kwa sababu ghafla mfumo huu wa kuchakata wakajitokeza wanunuzi, umeona, wauzaji.
Ehe, kukawa na pesa.
Kwa sasa kwa mteja obviously, yani kama kuna vyuma vimezagaa na anaweza akauza akanunua dawa. Kwa hiyo ilikuwa tu yani ile ilikuwa ni kutoka, yani ni tukio lililotokana na mfumo ulivyo hatua iliyofikia.
Na mfumo.
Kwa hiyo sio kwamba eti kwamba wale mateja, lakini sasa kwa sababu ilikuwa ni rahisi mtu wa kwanza ambaye alikuwa yuko willing kwenda kwenye shimo la takataka kuokota vitu alikuwa ni mteja, kwa sababu mteja yeye ajali.
Kabisa, mteja.
Kwa sasa ndio kwamba ikawa sasa kuhusisha mteja na hizo na takataka.
Na muokota chuma chakavu. Ehe, kwa hiyo kweli kuna waokota chuma chakavu ambao ni kweli wanaiba, wanakata madaraja, wanakata zile nini zile mabango ya barabarani ya kuelekeza madereva, lakini pia kuna wengi, na kwa mfano hawa ambao nilifanya nao kazi mimi ni vijana wachapakazi, unajua wametoka mikoani, wamekuja Dar es Salaam kutafuta maisha na sehemu ambapo wanaweza kupata kipato ambacho ni cha kihalali ni kwa kuokota vyuma chakavu na wanapata kipato ambacho ni sio kibaya kusema kweli. Ndio.
Sasa hapo kinachofuatia sasa, kwa sababu uligusia kidogo, obviously tunajua jinsi ambavyo sasa kwa baada ya kuishi huku umeona kwamba jinsi EU ambavyo iko strict na hizi mambo za sumu na kemikali na athari zake za kiafya, na vitu vingi unaweza usione athari yake sasa hivi, lakini baadaye ukakuta vina athari kubwa sana, na kuna vitu vingine, kemikali zingine zinaweza kwa ikaja ikaathiri hadi watoto wako, ikaathiri kwa muda mrefu. Ni vitu ambavyo sasa mtu kama ukijui unaweza ukawa unajihusisha na hizo kemikali bila kuwa na nani, bila kufanya, bila kuwa ile na kujikinga. Sasa wewe ulivyoona wanavyofanya hawa sasa kwenye nani, kuna umemzungumzia kwenye kitabu chako, umemzungumzia Uncle Mjomba, eh? Sasa wanafanyaje? Wanajaribu wako kwanza, cha kwanza wako aware na hizi nanili, hizi kemikali na hatari zake, wanajikinga, umeona? Na je, ukiachana na ile kwanza katika kujikinga wao, je, wanakinga jamii pia inawazunguka? Maana unaweza ukawa unatoka na kemikali za hatari unaenda kutupa tu sehemu, umeona? Kwa hiyo ndo nitaka uzungumzie kidogo hiyo hapo.
Sawa, sasa swali zuri, lakini natakiwa nilijibu kwa umakini kidogo. Sasa kwanza kweli kwa hapa Umoja wa Ulaya na Ulaya kuna sera na sheria nyingi za kusimamia uchakataji wa vifaa vya kielektroniki, lakini pia ni kwamba kuna research zinaendelea. Sasa hapa ndo kwenye kazi kidogo, ni kwamba kwa mfano kuna hizo nilizitaja mwanzoni, hizo kemikali zinaitwa PBDs. So PBDs zilishapigwa marufuku kuanzia miaka ya 80 Kwa sababu sayansi ilionyesha dhahiri kwamba ukiwa sio tu ingest, yani zikiingia kwenye miili ya binadamu hizo kemikali zinasababisha kansa, na ilikuwa kwa kisayansi kabisa imeonyeshwa, si ndio? Kwa hiyo ikawekwa sheria kwamba uzalishaji wote, na hii ilikuwa inatumika sana kwenye transformer za umeme, ikawekwa sheria kwamba hizi kemikali zote zitoke. Kwa hiyo wazalishaji wa vifaa vya umeme watafute kemikali nyingine kwa matumizi. Sasa walichokifanya wakabadilisha, wakazitoa zile kemikali, wakaweka kemikali nyingine, lakini zina tabia kama zile. Sasa kwenye regulations, kwenye kusimamia sasa hivi vitu, lazima uwe na ukweli wa kisayansi kuonyesha kwamba hiki kinasababisha hiki ili wazifute. Kwa hiyo mpaka sasa, kwa hiyo mara nyingi tafiti zinakuwa miaka 10 nyuma ya wazalishaji.
Yeah.
Kila wakisema hii ikifungiwa, wanaleta nyingine ambayo inafanana na ile, kwa hiyo inabidi mwanze upya kuiangalia ile inasababisha nini. Kwa hiyo hapo ndo tulipo, tuko nyuma, na ndo maana tafiti hata wale wenzangu niliokuja nao ni tafiti hizo hizo za kuangalia kuna matatizo gani yanasababisha, si ndio? Kwa hiyo tukija sasa kwenye kujilinda, kina Uncle Mjomba, kutokana na hayo maelezo yangu, hatuna uhakika wa kisayansi kwamba kemikali zinazotumika sasa hivi zinasababisha hivyo, lakini tunajua kwamba zina tabia kama zile nyingine ambazo zinasababisha. Kwa hiyo hilo la kwanza la msingi sana. La pili, kusema ukweli, kwa wachakataji hawa ambao sio wa kiwanda kama hizi workshop ambazo ziko around, kusema ukweli kuna utumiaji wa vifaa kingifu, sijui ndio vinaitwa hivyo, nimejitungia tu, vifaa kingifu au vifaa vya kuwalinda uko chini sana, na pia hizi kazi zinafanyika, unajua, katikati, mara nyingi katikati ya maeneo ya makazi ya watu.
Yeah.
Kwa hiyo uwezekano mkubwa, kwa mfano unapochoma waya zile kupata kopa, ina maana unazitoa sasa hizi kemikali kutoka kwenye zile waya, kwa sababu zikibaki mle kunakuwa hamna shida, lakini ukishazitoa sasa ndo zinazagaa kwenye mwili na kwenye watu. Lakini kwenye kitabu nimeelezea kwamba kwa Dar es Salaam kuna makemikali mengi tu, mamoshi ya magari, unajua magari yamejaa zamani, kuna haya. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba hawa kina mjomba wanasababisha haya maeneo yawe machafu au yawe na hizi kemikali, lakini kuna mambo mengi, plastiki zimejaa kila sehemu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hili ni swala ambalo linahitajika jiji la Dar es Salaam waje wasome kitabu changu na niwape ushauri jinsi gani ya kwenda, sijui sipendi kuita management ya e-waste, lakini jinsi gani wanaweza wakaitengeneza hii sekta ikawa na madhara machache zaidi.
Yeah. Yeah, hilo swala la takataka na kwanza mchango umekuwa mchango wa sekta binafsi umekuwa mkubwa sana, kwa sababu kama ukiangalia tukianzia jinsi ilivyokuaga ya makopo, kama unakumbuka zamani, kama unakumbuka wakati tunasoma sisi makopo kabla haya, ilikuwa kabla hayajaanza kuadili, yani kuuzika.
Hizi chupa za maji.
Unakumbuka ilikuwa kila yani ukitembea mtaani unasikia tu kra kra kra, maana unatembea kwenye makopo tu, yani yamebonyeza bonyeza, yani yako kila sehemu, lakini sasa yamegeuka kuwa dili, yame nani.
Na kipindi kile pia.
Kwa hiyo kuna mchango fulani ukiweza ukiziruhusu hizi sekta binafsi, ukiziwezesha yani, umeona, ili ziweze na watu wakijua kuna hela sehemu, kuna namna fulani unajua tena ndio hizo mambo za circular economy na nini, na kuta watu wenyewe wanakuja wana nani sasa wanakuja wanajiongeza, kwa sababu kwenye hela kukosi watu, kukosi wajenzi.
Kukiwa na hela lazima wote tuingie.
Sasa kuna issue moja kwanza umeizungumzia vizuri sana, ile mahakama ya friji mimi imeni intrigue kishenzi, kwa sababu ulivyoielezea ile mahakama ya friji ndo mimi yani fikra yangu ilivyo katika sehemu nyingi ambazo najua ni za kuchakata, unaona? Lakini pia iko pia similar na yani inafanana na ile ukienda maeneo kwa mfano Sijui kama umeona, lakini kwa mfano kama Mbeya kuna sehemu moja kunaitwa Soweto, unakuta kuna sehemu yani specific yani wanahusika na parts za magari, spare parts za magari.
Mm. Ndio.
Na unakuta ni gari yani zinakuja zinakatwa zina hivi yani spare parts used na nini na nini. Kwa ukifika pale kila mtu ameloa oil yani umeona, lakini kuna kauchumi fulani kale kako pale ya unakuta kuna hawa ambao sasa wanakata hizo chuma alafu wanatengeneza wanauza spare zile, alafu wanachukua yale machuma tena wanayauza tena kwa mtu mwingine ambaye ananunua yuko pale pale, lakini anatengeneza jiko.
Mm, mm. Ana eh,
Umeona, akitengeneza jiko naye kuna mabati mabati yale yanabaki baki yale vidogo vidogo ambavyo hawezi kuvitumia kwa kitu chochote, anavikusanya naye anavikusanya, anavipima kama uzito. Kuna mmoja ambaye ananunua vile sasa ambaye naye anapima kwa uzito na nini na nini, labda yeye anaenda kumuuzia mtu mwingine ambaye ni exporter, labda ambaye anauza steel tu kwenye kwa hiyo kuna hivyo kauchumi kanakuwa kamejijenga namna hiyo, ambayo ndio imagination mimi naipata ulivyokuwa unazungumzia mahakama ya friji kwenye kitabu chako.
eh, eh, eh. Ya, wapo, wapo.
Nimekuwa napata hiyo imagination ya eneo kama hilo, na maeneo kama hayo mara nyingi kama unavyosema kuna kuwaga tena kuna biashara nyingine, yani kuna kauchumi ukiachana na nani, kuna mama ntilia anauzia hapo chakula, kuna kiduka fulani cha mangi hapo anawauzia soda na nini, umeona.
Na hapo eh, kioski,
Sasa ni hiyo imagination yangu iko sahihi na hapo hapo ambapo wewe uliona kwenye hiyo mahakama ya friji.
na konyagi pia baada ya kazi. Ndio, uko sahihi kabisa. Actually nilitoa kwenye kitabu. Nilikuwa naita hizi sehemu ambako wanachakata, sehemu za chuma chakavu. Hizi sehemu ni economic honeypots. Kwa sababu vijana wengi wanakusanya wanakuja pale, na unajua kazi ni nzito, kutembea kilomita 10, 12 kwa siku ni kazi nzito. Kwa hiyo unakuta pale mama ntilie wanajiongea pale, wanaweka kibanda chao. Kuna mangi pale anauza maji kwa sababu unahitaji maji, lakini pia baada ya kazi unapata konyagi iko pale au keivanti, alafu kwa hiyo biashara zinazunguka haya maeneo kwa sababu kuna mkusanyiko, lakini pia kuna mzunguko wa pesa, kwamba hiyo pesa iko pale, sio ya kusubiri mpaka mwisho wa mwezi. Asubuhi huyo akiamka akachukua mkokoteni pale kwa dila yule, akazunguka akaokota friji zake mbili, akirudi hakose 12,000 13,000, si ndio? 2013, ile 3,000 ataitumia pale pale, atanunua chakula. Jioni wamerudi wanapiga stori, nini kilitokea huko barabarani? Oh bwana, leo mimi nilikamatwa na polisi au
Nachukua kanyagi hapo eh.
wananyonya konyagi kidogo kidogo. Kwa hiyo haya maeneo actually sio tu ni kwamba yanachakata, lakini ni maeneo ambayo uchumi unazunguka, kuna mzunguko ambao unatokea kwa sababu hii pesa inazunguka kila siku, sio pesa ya mfanyakazi ya kusubiri paka mwisho wa mwezi.
Sasa ukiachia hiyo hapo sasa, tukizungumzia hiyo hapo sasa, sisi kuna hiyo vision tunaiona ambayo kama hivi unavyosema na utafiti wako ambapo unaiona, tumeiona takataka kama kwamba ikiwekwa kwenye mnyororo wa thamani tunaita ile value chain, unaweza uka extend value chain, kwa sababu mnyororo wa thamani wenyewe wanavyofikiria huku ni kwamba unaishia pale simu sasa ambapo sasa wanaitupa, si ndio?
Mm, ndio.
Lakini sisi pale ndo mnyororo unaanza yani, kwa sababu unaenda nayo inatoka pale, kuna mmoja anakusanya huko anaweka kwenye container anapeleka zake huko na mnyororo unaendelea. Kwa hiyo kuna minyororo miwili kwa maanake sasa hapa maanake kuna disconnect fulani kwa sababu perception inabidi sema na si maneno ya Kiingereza sasa hivi yamekuwa inabidi tutumie hivyo hivyo, lakini kila mtu watu wanaelewa, si ndio?
Mtazamo. Hiyo ndio.
Perception imekuwa ni kwamba kulikuwa na perception ya Waafrika kwamba bana hawa wazungu wanatufanya sisi kama shimo la taka, umeona? Lakini pia na wenyewe wazungu walikuwa wanafikiria, kwa sababu mwanzoni mimi nimesoma uchumi, kwa hiyo watu wa uchumi tulikuwa tunazungumzia kitu kimoja, tunapinga sana hizo issue za anti dumping, unaona kwamba msichukue tu vitu mkaja mkatupa, unaona.
Mm, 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 mm,
Lakini hizo studies zilikuwa zina lack ukweli wa kwamba hivi vitu pia vinakuja ni value ambayo yani inaendelea na kuna faida zake pia, umeona.
mm, mm.
Japokuwa kulikuwa kuna vitu vingine kweli mtu unapinga. Kwa mfano nakumbuka si ni Mkapa si ni Nyerere ambaye ndo ni Mkapa, kati ya Mkapa au Kikwete nadhani, ambaye alizuia kwa mfano kwenye mitumba kuwepo na chupi na nini, vitu ambavyo vinaeleweka obviously.
Ah.
Sasa wewe unadhani umeshafanya webinars na seminars nyingi sasa Ulaya, si ndio?
Mm, mm, mm.
Wanachukuliaje issue hiyo? Yaani wenyewe wanaionaje hiyo issue ya kwamba kuonyesha kwamba e-waste kama yani kama imagination ya kwamba Afrika ni shimo la taka, yani unajua ile kwamba shimo kwenda kuachia hizo e-waste kule, na je wanajua kwamba kuna mnyororo unaanzia hapo na nini? Kumekuwepo na hiyo knowledge au kila ulivyokuwa ukikutana nao ni ile tu shoka kwamba what, nini kinaendelea?
No, no. No, no, no. Taarifa zipo na wana taarifa ndani. Kuna asasi moja, kama unafahamu, kuna makubaliano ya kimataifa ambayo Tanzania pia amesaini ya mambo ya takataka nini za hatarishi za kikemikali. Kwa mfano kuna Stockholm Convention na kuna ile inaitwa kubwa kabisa ambayo ni Basel Convention, na sisi Afrika tunayo ya kwetu inaitwa Bamako Convention. Hizi zote ni kama ulivyosema ni anti-dumping, zina tusemaje, zina control this movement ya toxic waste in general, si ndio? Na kwa hiyo e-waste au takataka za kielektroniki kwa sababu ya zile kemikali nimezitaja ambazo zimo ndani, kwa hiyo zinaingia kwenye ili kundi ya toxic waste, na wanatoa ripoti kila mwaka. Ukiwa unafuatilia wanaitwa the Basel Action Network. Ni asasi ya kiraia lakini iko attached na hiyo Basel Convention. Wanatoa ripoti kila mwaka, wanafuatilia, wanaangalia, na ukiangalia kwenye ripoti zao watakuonyesha kiasi gani ya zile ambazo wanafuatilia, kwa sababu kuna mashimo mengi, kwa sababu hizi vifaa used inategemeana kwa nchi na nchi. Nafikiri Uingereza na Marekani wako loose kidogo zinatoka, lakini kwa Denmark na Norway nafikiri ni vigumu kidogo kusafirisha. Huwa wanafuatilia kipi kinaenda wapi na wapi na wapi, si ndio? Lakini narudi pale mwanzo uliweka point moja nataka niweke sawa. Mimi pia ni anti dumping, kwa sababu hapa tunarudi kwenye mambo ya justice, kwa sababu system nzima ya kibepari, kwa mfano rafiki zangu hawa ndugu zangu wa mahakama ya Friji wanaochakata pesa ambayo wana au kipato ambacho wanakipata unakuta hakiko sawa kutokana na hizi system za kibepari za kidunia na masoko ya dunia na bei. Tunajua wewe umetoka Mbeya kwenye kahawa huko. Kwa hiyo kuna, sijui nasemaje kwa Kiswahili, kuna injustice, economic injustices ambazo zinatokea, lakini pia tukiruhusu ndio hiyo wataleta paka chupi, si ndio? Wataleta paka teknolojia ambazo sisi hatuhitaji ili sisi tuchakate, sisi ndo tuwe kuna story moja nzuri sana. Nafikiri mwanzoni miaka 2000 yule mkurugenzi wa Benki ya Dunia aliandika note kwamba Afrika bado iko pristine, kwamba kwa nini tusiende tukatupe uchafu kule, kwa sababu Afrika yenyewe haijachafuka bado, si ndio? Kwa hiyo kwenye mawazo, wapo watu wenye mawazo kama haya ambao wanaweza kweli wakageuza Tanzania au Afrika kuwa dumping site. Kwa hiyo hizi mechanism ni muhimu ili ku control na waache watu wa Ulaya wahangaike na matatizo yao. Kusema hivyo, lakini pia sehemu ambayo uchafu wa takataka za kielektroniki zinaongezeka kwa kasi zaidi ni Afrika na Asia, si ndio? Kwa sababu sisi uchumi unakuwa, Tanzania iliingia nini, wanaita nini, lower middle income countries, si ndio? Tuna watu wengi zaidi, si ndio? Tutafika bilioni ngapi? Tutakuwa baada ya miaka miongo kadhaa, si ndio tutakuwa wengi duniani. Kwa ina maana uzalishaji tu wa ndani kwanza utakuwa mkubwa, kwa sababu watu wengi sasa wanaweza kununua.
Yeah.
Tulianza na simu, sasa hivi unaenda watu wana rice cooker, wana toaster, unajua maisha yanavyoongezeka unaongeza vifaa, unakuwa ni cyborg lenyewe. Kwa hiyo mimi nakubaliana kwamba kuwe kuna control ya isije wakatuletea vitu vibovu kabisa, lakini pia kuwe na kwa sababu tutaongezeka na sisi uchafu wetu wenyewe utaongezeka, hata tushinde kuwalaumu hawa. Tunawekaje mikakati yetu ikoje? Tunajitayarisha vipi? Kwa sababu sasa hivi hili tatizo liko hivi.
Miaka 10 ijayo litakuwa hapa. Je, miundombinu yetu kwa wakati huo itakuwaje? Tumejiandaa vipi kisera? Tumejiandaa vipi kiregulation? Lakini tumejiandaa vipi kimkakati?
Okay, sasa alafu ukiangalia pia of course hiyo issue ya takataka kwamba Afrika na Asia tumekuwa kama dumping ground, lakini kama ukiangalia kama Asia kwa mfano, Asia wana import kabisa takataka, yani yanaenda makontena na makontena, yani yanasafirishwa, yani kwamba bana, yani ndio bidhaa wanayoagiza kutoka
Yeah. Wanalipwa kutoka nje.
huko. Lakini kama kwa Asia ukiangalia mara nyingi unakuta kwa sababu wanafanya sana uzalishaji, unakuta kila kitu kina, yani kama plastiki wanahitaji kwa wingi kama ni, kwa hiyo ni rahisi kuchukua matakataka yote ya plastiki yanayotoka nani yanayotoka Europe alafu kwenda kuzifeed hivi viwanda sasa kwa ya kuleta circular, kwa sababu mwisho wa siku ndio tuko sasa hivi tuko kwenye hiyo uchumi wa manunuzi na matumizi, yani ukinunua kitu unanunua leo unakitupa kesho.
Kwenye mnyororo.
Kwa hiyo na wale kule wa malighafi pia, kwa hiyo hata akikutumia wewe simu ambayo anajua itaharibika miezi 2, ni bora yani uirudishe ili akutengenezee nyingine ambayo itaharibika tena miezi 2.
Nyingine. Na
Inakuwa kwa hiyo inakuwa ni cycle ambayo inaenda, ila bado kwa Afrika bado kwa sababu hatuzalishi, bado hatuna viwanda, hatuna nini, ni takataka ambazo zinakuja alafu zinabaki. Maana ndio kama zinabaki.
sasa yeah, hapo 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 ndo pazuri, hapo patamu hapo. Kwa hiyo zinakuja watu kama sasa kuna utafiti ulifanywa na Dr. Omari ambaye sasa hivi alikuwa pale Open University Chuo Huria. Sasa hivi nafikiri ni katibu wa wizara moja, sikumbuki ni wizara gani. Alifanya nini? Tunaitaje mapping kwa Kiswahili? Alihesabu, alizunguka Kinondoni nzima, mtaa kwa mtaa, anahesabu maeneo hayo ambapo wanachakata, maeneo ambapo kuna wanakusanya chuma chakavu. Kulikuwa na maeneo kama 83 na hii ilikuwa ni 2017 nafikiri 18. Alihesabu maeneo 83 na akafanya kabisa sensa ya watu wanaofanya kazi hapo. Hakuta kuwa na watu karibu zaidi ya 2000 ambao wako moja kwa moja, achana na wale tumewaongelea wauza konyagi, sijui wauza chakula, wale moja kwa moja. Sasa wakichakata, si ndio? Wakatofautisha copper, brass na chuma na nini, aluminium ikatengenezwa majiko. Kinachobakia wale scrap dealers wanaenda kuuza. Na hapo Dar es Salaam nao wakumbuka, sijui kama nitawakumbuka, wako wanne au watano ambao wananunua sawa wakubwa. Yaani sikiza majina yao: kwa Mchina, kwa Mlebanoni, kwa Muhindi na kwa Mturuki kama sikosei, si ndio? Kwa hiyo hizi ni kampuni ambazo ambao wamezianzisha ni hao. Of course kuna mmoja namfahamu Mtanzania inaitwa Chilambo Company. Walikuwa hapo Pugu na hapo Pugu dampo la Pugu. Sasa hivi nafikiri alihamishia kiwanda, alijenga kiwanda kikubwa kule Kibaha. Lakini yeye Chilambo anakusanya toka kwenye makampuni na nini, lakini sio za nyumbani. Sasa wakienda kuuza pale kwa Mchina au kwa Muhindi au kwa Mlebanoni na kwa Mpalestina pia nafikiri, hawa wanasafirisha, na nilijaribu kuuliza sikuweza kupata information nzuri, habari kabisa sahihi, lakini taarifa zetu hizi za juu juu ni kwamba wanasafirisha, wanapeleka Uturuki, India na China. Kwa hiyo inarudi kule. Kwa hiyo kama unavyosema, nakubaliana na wewe kwamba kama sisi tungekuwa tunazalisha hapa, ina maana hizi malighafi zingeingia kwenye viwanda vyetu.
Yeah, zingeendelea kunanili kutumika maana yake katika kuzalisha, kwa sababu sasa hatuzalishi na uchakataji wetu unaishia tu katika level fulani, kwa sababu kama hivyo unavyosema sasa wenyewe wanaenda ndo kutoa hizo rare minerals, hizo dhahabu na nini na nini ambazo sasa sana sana kiukweli ni kwamba zina value zaidi. Unakuta ni vitu ambavyo vina value zaidi yani kuliko vile ambavyo tumevinani.
Yeah,
Sasa kwa sababu muda unaenda na naona tunakaribia karibu na nili tupige malizia, endelea.
kweli unasema niongezee la mwisho hapa hapo hapo. Umetaja kitu kizuri kwa sababu wote hapo Tanzania nzima hakuna ambaye anachakata zile motherboards, si ndio? Kwa hiyo motherboard zinakatwa vile vile zilivyo, zinafungwa ndo zinaenda kuchakatwa nje, na zile motherboards ndio zenye dhahabu, kwa sababu kila motherboard lazima ina zile dhahabu za kuunganisha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba inapelekwa kama yani Malighafi ambayo haijasafishika, kwa sababu ikifika kule watu wanatoa ile dhahabu kwa mfano. Hilo tunataka kuongezea.
Okay, basi sawa. Sasa tukija tukizungumzia issue ya nanili ya, kwa sababu kuna bei tunaangalia, unaweza bei za shaba, dhahabu au bei ya hizi metali zinaenda kama unaweza ukaziona kama kwenye stock market, zinapanda zinashuka, na kuna watu wanafaidika wanapotrade, yani wengine wanauza wakati wa bei nzuri wanapata bei ndogo na nini. Unadhani soko la dunia lile linaendana na bei ambazo wanazipata wale watu kama ambao wako chini kabisa, kwa mfano kama hiyo mahakama ya Friji?
Sasa sijui kama linaendana kwa hizo bei, lakini bei ambazo wanauza kwa mahakama ya friji na zenyewe ziko hivyo hivyo. Yaani unaweza ukaenda leo ukakuta shaba ni 3,000, ukaja baada ya siku mbili ukakuta ni 2,800. Kwa hiyo bei yake pia inafuatana na bei ya soko ya dunia. Lakini pia siasa za ndani pia zinaathiri bei ya hizo metali. Kwa mfano nilipoanza utafiti wangu ile 2018, ndio ilikuwa kipindi kile cha makinikia kama unakumbuka, ambapo usafirishaji wa makinikia ulikuwa imezuiwa bandarini, lakini pia usafirishaji wa madini mengine mengi ulikuwa kama umesimama. Na katika kipindi hicho hicho soko la dunia la metali lilikuwa limeshuka. Kwa hiyo ulikuwa ukienda pale unakuta bei ya shaba nafikiri ilifika mpaka 1,300 kwa kilo. Baada ya saga la makinikia kuisha na soko la dunia, sasa hivi ukienda nafikiri nilipokuwa mwezi uliopita pale nafikiri ilikuwa 3,500. Kwa hiyo kweli bei inayotokea pale, lakini sasa hapa katikati kuna madalali wengi hapa paka imfikie yule mwokotaji pale chini. Kuna Mpalestina, kuna Mlebanoni naye ana dalali wake pale juu. Kwa hiyo
Mchina. Bwana, sasa I say kwanza fresh sana. Yaani hii story mimi na yani hii story ya hii takataka iko very interesting. Yaani tunaweza tukapiga hapa story hadi kesho kwa sababu ina angle nyingi sana za kuijadili.
Ndio.
Ukiangalia sasa hii hapa issue ya takataka kiujumla, wanaojihusisha unajua ni vijana, si ndio? Yaani kwa sababu ni kitu ambacho ni kipya kimekuja, wanaweza wakawepo wazee hapa na pale wanaojihusisha, lakini sana sana ni issue ya vijana, yani unajua ni issue mpya. Na mi ukiangalia naona ni potential kubwa sana kwa sababu kuwatoa vijana, kwa sababu sasa hivi hizo issue za ajira na nini, watu wanahangaika, hawana shughuli na ni kitu kimoja ambacho unaweza ukakifanya na ukabeba ile baji ya kujisifia kwamba bana nafanya hii kwanza, nafanya ni vizuri kwa mazingira, unaweza ukaiattach kwenye mazingira hapo, lakini pia unajua kwamba kuweka tu kwa usafi kwa ujumla, unaona kama hivyo ulivyosema kwamba jiji kama la Dar linahitaji kidogo kuboreshwa. Sasa nakupa hii hapa tufanye kama ya kufungia nani ya kufungia mjadala. Hizi dakika 2-3 za mwisho. Toa ile sasa, jiachie, hebu elezea ujumbe wako unavyoona kwamba yani kwa Tanzania vijana vipi, kwa serikali vipi, takataka kwa ujumla ni kitu gani, wakione vipi, wakichukulie vipi, umeona itakuwaje, takataka zitakuwaje, faida ya takataka sasa hivi kama wanavyosema takataka ni dhahabu, faida za takataka zitakapokuwa in the future na nini, yani waione vipi na waichukulie vipi issue nzima ya takataka.
Kwanza nafikiri kwa sababu ya system ya kibepari, unajua vijana wengi kama mimi tunatoka, unajua natoka Tabora kule Kipalapala, wengi tunategemea kilimo cha tumbaku. Kilimo cha tumbaku kimekufa kutokana na bei mbovu na usimamizi mbovu. Kwa hiyo vijana wengi wanakuja mijini na sana sana unajua wanapokuja mjini lengo kubwa ni kufika Dar es Salaam. Dar es Salaam, that's the prime destination. That's kila mtu anataka kufika pale. Kwa hiyo swala la vijana watakuwepo wengi na wataongezeka katika hii sekta. Cha muhimu ni kwamba tunajiandaa vipi, mikakati ikoje. Sasa nitakupa mfano mzuri. Unajua kwa sasa nafanya utafiti pale Kenya kwenye mambo ya cryptocurrencies na jinsi gani Wakenya unajua wako mbele kidogo zaidi ya sisi kwenye haya mambo.
Watu wengine hawapendi, lakini ndio ukweli wenyewe unajua.
Nikaenda unasema huu ndio ukweli, huu ndio ukweli. Tunahitaji miaka 20, yani Kenya wasimame walipo, afu si miaka 20 ndio tufike walipo, na huo ni ukweli.
Anyway.
Ehe. Sasa katika moja ya miradi ambayo nilikuwa naifuatilia pale Kibra au Kibera, kwenye ile maeneo ya watu wa chini kabisa, walikuwa wameanzisha hiyo circular economy ya Bitcoin. Na hiyo circular economy walikuwa wanawalipa waokota takataka zote kwa ujumla, wanawalipa kwa Bitcoin, na wamefungua maduka wauza chipsi na nini, kwamba wanaweza kununua kwa Bitcoin. Lakini hiyo sio story ninayotaka kusema. Nikiwa pale katika ile depot yao ambapo wanakusanya hizo takataka zote za Kibra, wale vijana, kukawa kuna vifaa vya kielektroniki vilivyokufa takataka. Nikaongea nao nikamwambia, bwana, mimi unajua nina kwa nini msianze kuziuza hizi? Na nikawaunganisha na kuna pale Kenya kuna kitu inaitwa We Kenya, We Center Kenya, ambao wao ni recyclers kabisa, wachakataji kwa kiteknolojia, hawachomi, wanafungua, wanawafundisha watu kufungua na kila kitu. Basi wakatuma vijana wawili wakaenda kwenye hiyo We Center, wakafundishwa jinsi ya bila kuchoma kufungua, kama ni simu, ni kompyuta, kutofautisha material mbalimbali, plastiki ya aina gani, motherboards, kutenganisha. Alafu wale We Center wanakuja kununua kwa hawa vijana wa Kibra. Kwa nini nimesema hii? Hii ni kitu ambayo niliandika mwaka jana kwamba tunahitaji kuunganisha sekta rasmi ya uchakataji na sekta hii ambayo tunaiita isiyo rasmi ili tufanikiwe, kwa sababu hakuna njia yoyote kwamba sekta rasmi itaiondoa sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tutafute jinsi ambavyo sekta rasmi itaungana na sekta isiyo rasmi ili wafanye kazi pamoja, kwa sababu sekta isiyo rasmi wanajua thamani ya takataka, wanajua wapi kwenda kuokota, wanajua mitaa yote na wanaokota tayari. Kwa hiyo sekta rasmi inatakiwa iwepo pale, iwaambie nyie kusanyeni, msichome, hatuhitaji shaba iliyochomwa, tuleteni hizo waya, tuleteni hizo friji, tuleteni hizo kompyuta, fungueni, chukueni aluminium kama mnatumia, vilivyobakia vileteni kama vilivyo, sisi tutavinunua kwa bei ambayo iko sokoni. Kwa au wanaweza wakafanya kazi na wale scrap dealers, au wakauza kwa scrap dealers, scrap dealers wakapeleka kwa wachakataji rasmi, wao ndo wakachakata ndani zaidi. Kwa hiyo nafikiri kisera huko ndo tutakuwa twende, lakini kusema kwamba tutapata mwekezaji mkubwa ajenge kiwanda, hataweza kuwatoa hawa vijana ambao ndio wanapata ugali mkono unaenda kinywani kupitia hii kazi. Mimi nimemalizia hapo.
Aisee bwana, asante sana Ntapanta, tumeziongelea takataka kama nadhani tumezitendea haki, japokuwa kama tunavyosema kwamba yani hii ni engo moja ambayo ni pana sana, inatakiwa kuiangalia kwa udeep sana. Mimi nimependa maongezi tuliyofanya, nimependa utaalamu ulioshare. Najua watu wengi watakuwa wamejifunza, wameenjoy kwa namna moja au nyingine. Niwaambie tu watu kwamba nadhani nimefikiria leo na nilikuwa hata wewe sijakwambia, lakini nadhani itabidi tufanye video nyingine moja kwa sababu nimepata idea moja ya kujaribu kuzungumzia, unajua hii elimu ya ughaibuni. Sawa, tunapata unaenda una apply nini nini, unafanya hivi na unapata taarifa mbalimbali, sijui scholarship hapa, si scholarship pale. Sasa wewe kwa sababu umeshakuwa kwenye hii elimu ya ughaibuni kwa muda mrefu zaidi, ningetaka siku moja tukae tuongee challenges watu wanazozipata kuanzia kwanza kujua scholarship authentic ni vitu gani unatakiwa uangalie, ni kwa nini kuna vitu zingine inabidi uapply, kwa nini zingine inabidi usizitrust, ni nini ambacho kinatufanya, hii ndio itakuwa key point sana ya muhimu, ni nini ambacho kinatufanya sisi tunakuwa na uoga wa kuomba, kwa sababu sisi Watanzania tuna uoga sana wa kuomba, ile kwamba watu wanapenda ile kwamba uje umwambie kwamba hemu hii hapa nimekufanyia hivi na hivi.
Ndio. Ni hapa fanya hivi.
Kwa hiyo itakuwa ni ila kwa sasa hivi bana, asante sana.
Basi hamna shida, tupange tu.
Asante sana kwa mjadala wa takataka.
Asante.
Tutapiga story zaidi, au sio bana?
Asante sana.